Mtazamaji, hapa leo ni kazi kazi. Tuko katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Kama wanavyotazama hapa, kwa kutazama tu taratibu za awali wamefuata utaratibu. Majina ndio kama hayo unavyoyaona yamebandikwa hapo, kuashiria kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini sambamba na hilo, mimi nimesema hapana, sitaki kuzungumza na macho yangu na masikio yangu. Nizungumze na mwenyeji wetu, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Kamanda Petro Magoti, niko naye hapa. Kwanza hongera kwa kupiga kura.
Nashukuru sana. Karibuni
Umetimiza haki yako ya msingi kabisa.
kabisa. Na jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa taarifa yake aliongea na wananchi nchi nzima alivyohutubia taifa. Na sisi leo Kisarawe tumeamka vizuri. Mimi nimeamka saa 11 alfajiri kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na kuu yangu na taasisi husika. Mpaka sasa nimeshatembelea vituo zaidi ya 68 na ningemerudi nimepiga kura. Sasa narudi tena mzigoni kuhakikisha kwamba ulinzi uko salama, na kama unavyojua mkoa wa Pwani na Kisarawe ni watu watulivu, hawana nongwa huko. Ukishawekea utaratibu wao hawana shida. Unaona watu wanafika hapo wanasoma majina yao yapo, na haya majina mengine tumeyabandika usiku baada ya moto, na mpaka sasa hakuna mtu ambaye amelalamika jina lake halipo.
Vituo 68 mpaka sasa umetembelea. Hebu tuambie katika wilaya yako kuna vituo vingapi?
Wilaya nzima tuna vituo 333 na tumejigawa kwa kanda zile za kata. Kwa hiyo nafikiri mpaka jioni naweza kuwa nimekimbia vituo zaidi ya 200 kufika, lakini mpaka sasa hatujapokea tukio lolote baya wala la ugomvi wala nongwa. Kwa hiyo hii nipongeze kwanza vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Kisarawe, lakini kwa utaratibu mzuri sana ambao umewekwa na mkurugenzi wa halmashauri ambaye kwenye dhamana ya uchaguzi ndo msimamizi mkuu wa uchaguzi pamoja na timu yake na management. Lakini kwa ujumla wilaya tumejipanga, kila mtu ana jukumu lake, na wananchi tuliwatangazia utaratibu mzuri sana na vituo vyao, na kama unavyoona wamewahi asubuhi, ilikuwa imejaa sana watu hapo. Kwa hiyo wanapiga kura wanaondoka. Na niwapongeze wasimamizi wa uchaguzi ndani, makarani wetu wako very fast. Unachukua namba yako ukutani, unafika pale unataja mimi nilikuwa namba 56. Nimeosha namba 56, amefungua jina lake ndio. Naenda nachukua karatasi yangu, naingia kwenye chumba na tiki, na chinja mtu. Narudi kwenye box na dumbukiza, na kuja na chovya kidole ili sihamie kituo kingine. Huo ndio utaratibu tumeweka hapa Kisarawe. Kwa hiyo kwa ujumla mambo ni mazuri.